السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، نعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله تعالى فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الناس عباد الله، فقد روى الإمام مسلم رحمه الله تعالى في صحيحه، وروى أحمد في مسنده من حديث أبي هريرة رضي الله تعالى عنه، وجاء من حديث أنس بن مالك وغيرهما. يقول نبينا عليه الصلاة والسلام: بدأ الإسلام غريبا وسيعود غريبا كما بدأ، فطوبى للغرباء. قالوا: ومن هم الغرباء يا رسول الله؟ قال: هم الذين يقبضون على دينهم كما يقبض الإنسان على الجمر. أيها الناس عباد الله، hadithi hii anasema Rasul alayhi salatu wassalam, hakika Uislamu umeanza katika hali ya unyonge na ugeni. Bada al-Islamu ghariba, umeanza Uislamu katika hali ya unyonge na ugeni. Tumesema unyonge kwa sababu al-istid'af wal-ghurba qarinan ma yanfaku ahaduhuma 'an al-akhar, kullu mustad'af gharib wa kullu gharib mustad'af. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala fi hadha al-ma'na: wa nuridu an namunna 'ala alladhina istud'ifu fil ard wa naj'alahum a'imma wa naj'alahum al-warithin wa numakkina lahum fil ard wa nuriya fir'auna wa Haman wa junudahuma minhum ma kanu yahdharun. Hivyo mgeni ana aina ya unyonge. Uislamu umeanza katika hali ya ugeni na unyonge, na ndivyo walivyokuwa as-sahaba al-akarim radiyallahu ta'ala anhum ajma'in. Walikuwa na unyonge.
Mpaka anasema Abdullah bin Mas'ud ibn Ummi Abd radhiyallahu anhu kwamba anawaona makafiri wa Makka wamekaa jirani na Al-Kaaba, wanahadithiana na kucheka, kisha wakasema man ya'khudh sala jazuri bani fulan fayadahu ala dhahri Muhammadin wa huwa sajid, nani ambaye atakwenda kuchukua utumbo wa ngamia wa ukoo wa kina fulani aje auweke juu ya mgongo wa Muhammad sallallahu alayhi wasallam akiwa amesujudu. Fambaatha ashqaha, akaondoka yule muovu wao mkubwa zaidi, akachukua utumbo uliooza akaenda kumwekea Rasul alayhi salatu wassalam juu ya mgongo wake. Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu anasema wa ana anzur lakin laysat li man'a, hali ile naiona lakini sina uwezo wa kuwakabili Makuraish, sina watu ambao watakuja kunitetea juu ya madhila nitakayoyapata kutoka kwa Makuraish. Akabaki anatazama Abdullah, hana la kufanya mbele ya mabaya anayofanyiwa Rasul alayhi salatu wassalam. Anasema fadhahaba dhahibun ila Fatima faatat wa hiya juwairiyatun saghira, akaondoka aliyeondoka akaenda kwa Fatima binti wa Rasul alayhi salatu wassalam. Akaja Fatima ilhali ni Juwairia, yani ni kijibinti kidogo, akamuondoa baba yake ule mzoga, akaendelea kusali bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Thumma jaat ila Quraish tasubbuhum wa tashtumuhum, kisha akaja Fatima kuwaendea Makuraish, akawa anawatusi na kuwatukana kwa yale walioyafanya kumfanyia baba yake. Alipomaliza Rasul sala yake alayhi salatu wassalam, akainua mikono akiomba dua, Allahumma alayka biquraish, Allahumma alayka biquraish, Allahumma alayka bi Abi Jahl Amr bin Hisham wa Uqba ibn Abi Mu'ayt. Na akawataja watu alayhi salatu wassalam ambao Allah tabaraka wa taala alilipiza kisasi kwa mtume wake alayhi salatu wassalam katika vita vya Badr al-Kubra. Ayuha an-nasu ibadallah, hivi ndivyo Uislamu ulivyoanza. Bada al-Islamu ghariban wa sayaudu ghariban kama bada, na utarudi Uislamu katika hali hiyo hiyo ya unyonge na ugeni. Watu wengi hawataifahamu dini. Wa idha nafadha almar'u sunna lam ya'lafha an-nas yuqalu lahu ata bidinin jadid. Ikitokea Muislamu anatekeleza sunna ambayo haijazoeleka na watu, watamwambia wale watu, amekuja na dini mpya huyu, amekuja na ambayo hatukuyazoea. Uislamu utakuja kuishilia hivyo kama anavyosema Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kisha akatoa bishara Rasul alayhi salatu wassalam akasema, fatuba lilghuraba, tuba iwapate maghuraba. Tuba, baadhi ahli alilm wanasema min at-tayyib, ay hayatun tayyiba lahum. Tuba iwapate maghuraba, tuba iwapate wale ambao wataonekana kuwa ni wageni, wayafanyayo hayajazoeleka katika macho ya watu na wayasemayo hayajapata kusikika katika masikio ya watu. Watu wakayaona ni mambo mapya haya.
Tuba iwapate hao, kwa maana wapate maisha mema. Rasul anawaombea dua maghuraba, wale watakaoshikamana na sunna wakati ambao fitna zimeenea, bid'a zimetawala, mabaya yamekithiri, wao watashika sunna. Na ndio maana alipoulizwa akina nani hawa maghuraba, ewe mtume wa Allah, katika moja ya riwaya amesema humul ladhina yaqbiduna ala dinihim kama yaqbidu al-insanu ala al-jamr, ni wale watu ambao wanaikamata dini yao mithili ya mmoja wao anapolikamata kaa la moto. Nani anaweza kulikamata kaa la moto? Kwa nini asilitupe hili kaa la moto? Linamchoma, linamuunguza, haliachi. Maana yake hii ndiyo dini, maana yake huu ndio uhai wake, maana yake huku ndiko kufaulu kwake. Kwa hiyo aungue, achomeke, lakini haiachi dini. Ayuha nnas ibadallah, hadha alhadith mutawatir, hadithi hii ni hadithun mutawatir lafdhan wa ma'na, وهو من أعلى درجات الأحاديث قوة على الإطلاق. كما كنا درجة ذات حديث زين nguvu nambari 1 ni hadithi mutawatir lafdhan wa ma'na, kama hii hadith. أيها الناس عباد الله، هذا الحديث قاله النبي صلى الله عليه وسلم لأصحابه ليبلغوه لإخوانهم إذا رأوا فساد الزمان. Hadithi hii ameisema Rasul alayhi salatu wassalam kwa masahaba ili masahaba waifikishe kwa ndugu zao pale watakapoona ndugu zao hao uharibifu wa zama. Zama zimeharibika, kwa maana watu wa zama hizo, wa ila zama hazina hatia. Nuibu zamanana wal aibu fina wa mali zamanina aibun siwana. Tuzitie illa zama zetu na aibu tuko nazo sisi tunaoishi katika hizi zama, wala zama hazina aibu wala dosari, bali dosari ni sisi tuliopo katika hizi zama. Kwa hiyo watakapoona uharibifu wa zama kwa maana hii, basi waikumbuke hii hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa amesema haya maneno Rasuli alayhi salatu wassalam kwa masahaba ili awape maliwazo, lakini kadhalika ili atuliwaze sisi tuliokuja baada yake, ndugu zake ambao alitamani atuone. Akasema alayhi salatu wassalam katika hadith, wadidtu law anna ra'ayna ikhwanana, nimetamani lau tungeliwaona ndugu zetu. Akasema masahaba, awalasna ikhwanaka ya Rasulullah, sisi kwani si ndugu zako ya Rasulullah? Akasema antum ashabi, nyinyi ni masahaba wangu. Ikhwani aqwamun ya'tuna min ba'dikum yu'minuna bi wa lam yarawni, ndugu zangu ni wale watu watakaokuja baada yenu wataniamini wala hawajaniona. Ametamani angelituona Rasul alayhi salatu wassalam. Walhamdulillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa alihi wa sahbihi wa man walahu wa ba'd. Ayuha nnasu ibadallah, kila mmoja miongoni mwetu anafahamu na anakiri katika karara ya nafsi yake ya kwamba sisi tunaishi fi azmina kathurat fiha alfitan, katika zama ambazo zimejaa fitna, zimejaa fitna. Na fitna kwa maana al-ahwa, bid'a, matamanio ya nafsi, watu wakaacha dini, bid'a katika aqaid, bid'a katika itikadi, bid'a katika manahij, katika mifumo ambayo watu wamejiwekea katika dini. Hizi ni fitna ambazo sisi Waislamu tunaishi nazo leo hii, mpaka akafikia Rasuli alayhi salatu wassalam katika kututahadharisha na hii hali, akasema katika hadithi aliyotaja al-Imam Muslim, Kutoka kwa Abu Hurairah radhiyallahu ta'ala anhu, badiru bil a'mali fitana qaqita'i al-layl al-mudlim yusbihu ar-rajulu mu'minan wa yumsi kafira au yumsi mu'minan wa yusbihu kafira yabi'u dinahu bi'aradhin min ad-dunya. Anasema alayhi salatu wassalam, badiru bil a'mal, fanyeni haraka, harakeni katika kufanya matendo mema haraka, kabla ya nyinyi kuja kupatwa na wakati wa, kabla ya nyinyi kupatwa na fitna au wakati wa fitna, zama za matatizo. Qaqita'i al-layl al-mudhlim, matatizo ambayo yameshamiri, yameenea, hawezi kujinasua kutoka katika hayo kwa ujinga aliyokuwa nao, ila aliyerehemewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Matatizo, majanga, mitihani, manahiji mbovu, mfano wa vipande vya usiku vyenye giza totoro. Anaamka mtu akiwa ni Muislamu, ikifika jioni amekuwa kafir. Au mtu anafikiwa na wakati wa jioni ni Muislamu, mpaka yafika asubuhi ameshafanya la kumtoa katika dini. Haya ameyasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na ndio ambayo sisi tunayaona kwa kiasi kikubwa kwamba wako baadhi ya watu wanaoitakidi katika nafsi zao kwamba ni Waislamu, lakini wanayafanya yale ambayo kwamba yanawatoa katika dini na mila, na bado akaendelea kuitakidi kwamba yeye ni abdan muslima, mja Muislamu aliyeumbwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Ayuha nasu ibadallah, imetokea dhahira ya baadhi ya Waislamu kuwainua manasara, kuwainua manasara, kuwainua maadui wa Allah subhanahu wa ta'ala, na kuwapa hadhi na kuwapa daraja, bali na kutaka kuielimisha jamii ya Waislamu kwamba wasiokuwa watu wa mila yetu ni ndugu zetu. Haya ni katika matatizo aliyoyatabiri Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ifike wakati kwamba Muislamu anasema juu ya asiyekuwa Muislamu kwamba huyu ni ndugu yangu, hawa ni ndugu zetu, ndugu zetu manaswara, kanisa letu, twatoa wakfu wa kanisa letu. Allahu akbar, Allahu almusta'an. Qad kana ma khashina an yakuna, inna ila Allahi laraji'una. Waislamu waendelee kulala, laleni Waislamu, nimu wala tastaiqidhu, laleni msiamke. Fama faza illa an-nawamu, hawatafaulu ila walalaji. Laleni Waislamu, oneni kwamba ni jambo la kawaida. Allah anasema kwenye Qur'an, afanaj'alul muslimin kalmujrimin ma lakum kaifa tahkumun, wawaje wasiokuwa watu wa mila yetu kuwa ni ndugu zetu. Je, lafaa hilo? Yafaa kusema kwamba kafiri fulani ni ndugu yangu Kiislamu? Hakuna alim anayekubali hilo. Haifai kusema huyo ni ndugu yangu katika watu wasiokuwa watu wa mila yako, ila yule ambaye baina yako na yeye kuna alaka ya nasaba. Basi mtoto wa mjomba huyu ni ndugu yangu, kafiri yafaa wakusudia ndugu yangu katika nasaba, au huyu ni ndugu yangu kwa maana nimenyonya naye titi moja, nimenyonya naye huyu ziwa moja, yafaa kusema huyu ni ndugu yangu. Ukitoa wawili hawa, haram mutlaq. Muislamu kusema juu ya wasiokuwa Waislamu ni ndugu zetu, ndugu zetu wa Kristo, ndugu zetu Mayahudi, haram. Lakini leo limekuwa neno la kawaida kusikika baadhi ya mashehe wakilisema, bali wakifurahishwa na baadhi ya wao ya kwamba sisi hawa katika haya wametukonga mioyo yetu, tumewakubali ndugu zetu. Haram, haram. Bali al-Allama Ibn Baz rahmatullahi ta'ala alayhi anasema al-kafiru laysa akhan lilmuslimi, kafiri hawezi kuwa ni ndugu kwa Muislamu abadan. Yani ukitoa hali zile mbili, Umenyonya naye au ni ndugu yako katika nasabu, haifai kusema huyu ni ndugu yangu. Al-kafir laysa akhan lilmuslim, kafiri si ndugu ya Muislamu. Anasema Allah, innamal mu'minuna ikhwa, hakika si jinginelo Waislamu wote hawa ndio ndugu. Akasema tena Mtume sallallahu alayhi wasallam, almuslim akhul muslim, Muislamu ndugu yake ni Muislamu mwenzie. Falaysa alkafiru akhan lilmuslimi, falaysa alkafiru yahudiya au nasraniya au wathaniya au majusiya au shuyuiya au ghayrahum, laysa akhan lilmuslim. Haya maneno ya al-Allama Ibn Baz rahmatullahi ta'ala alayhi. Kafir yeyote, awe Yahudi awe Mnasara awe mwenye kuabudia mizimu awe ni mmajus mwenye kuabudu moto, au awe ni mkomunist shuyui, au awe yeyote, laisa akhan lilmuslim, si ndugu wa Muislamu. Wala yajuzu ittikhadhuhu sahiban wa sadiqa, wala haifai kumfanya asiyekuwa Muislamu kuwa ni sahiba wako wala rafiki yako, haifai, anasema Ibn Baz. Wala yajuzu ittikhadhuhu sahiban wa sadiqa, na wala haifai kumfanya kuwa ni ndugu yako, sahiba wako, rafiki yako. Lakini ikitokea kwamba amekula na wewe baadhi ya wakati, min ghairi an tattakhidhuhu sahiban wa sadiqa, ikitokea ameshirikiana na wewe kwenye kula baadhi ya wakati, pasina kumfanya ni sahiba wako, pasina kumfanya ni rafiki yako, wa innama yusadifu an yaakula ma'akum, bali ikatokea imesadifu anakula pamoja na wewe, au fi walimatin amma fala bas, au akawa amekuja katika chakula cha wengi akaingia na yeye akala pilau la harusi mfano, hakuna ubaya. Lakini kumfanya kama huyu ni sahiba wangu, rafiki yangu, kipenzi, nala naye wakati wowote, Ibn Baz anasema hili halifai, rahmatullahi ta'ala alayhi. Kwa nini? Allah amekata udugu baina yetu na wao. Hawi ndugu ila ndugu yako katika nasaba, hawi ndugu ila ndugu yako katika kunyonya. Wasiokuwa wawili hawa, usiseme kwamba huyu ni ndugu yangu alafu ni mnasara. Haifai kusema huyu ni ndugu yangu alafu ni mnasara. Hayo wameyasema ahlul ilm, kadhalika wamewasema wafasiri wa Qur'an kina al-Imam al-Alusi na wengineo, rahmatullahi ala al-jami'. Unaona matatizo, ukilisema hili utaonekana kwamba hawa ni wale wenye dini kali, hawa ni wale wenye misimamo mikali, wanayasema ambao hatukuwahi kuyasikia. Ndivyo alivyotabiri Rasul kwamba ndivyo utakaporudi Uislamu katika mazingira haya. Ayuha nasu ibadallah, hawi sawa Muislamu na asiyekuwa Muislamu, wala hawi ndugu yake, kwa kuwa makafiri ni watu waliokula hasara, watu waliokula hasara. Watin wazaitun wa turi sinin wa hadha albalad alamin laqad khalaqna alinsana fi ahsani taqwim thumma radadnahu asfala safilin. Hawa makafir Allah akawaweka chini ya walio chini. Wal asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilu salihat. Allah amewavua waumini watendao mema, hawa ndio ambao hawana hasara. Makafiri wako ndani ya hasara. Vipi umwite ndugu yako? Vipi umkubali? Vipi umfanye ni kipenzi chako? Hawa ni shari ya viumbe aliowaumba Allah subhanahu wa ta'ala. Hawa ni sharrul bariya. Anasema Allah subhanahu, innal ladhina kafaru min ahli alkitab wal mushrikin fi nari jahannam khalidina fiha ulaika hum sharrul bariya. Asiyekuwa katika mila ya Kiislam ni sharrul bariya, shari mbaya zaidi katika viumbe wa Allah. Mbaya zaidi katika viumbe wa Allah ni wale waliokufuru miongoni mwa waliopewa kitabu, Mayahudi na Manasara na washirikina, wataingia motoni. Alafu hao ni sharrul bariya, waovu mno miongoni mwa viumbe wa Allah ni hao.
Muislamu hayuko hivyo. Vipi sasa usibague baina ya huyu na huyu? Vipi huyu awe ndugu yako na yule awe ndugu yako, wakati hali yake ni hii anayozungumza Allah kwenye Qur'an? Muislam, innal ladhina amanu wa amilus salihat ulaika hum khairul bariyah la yastawiyani mathala, hawawi sawa wawili hawa, hawawi sawa wawili hawa. Na ndio maana Allah akasema am naj'alu alladhina amanu wa amilus salihat kalmufsidina fil ard am naj'alu almuttaqina kalfujjar, nadhani ya kwamba tutawajalia wawe sawa wale walioamini na wakatenda mema, kwamba wawe sawa na waovu, wawe sawa na wenye kufanya uharibifu katika ardhi hii, wawe sawa na alfujari. Haliwezekani hilo, haliyumkiniki hilo. Hawa ni sharrul bariya. Anasema Allah, inna sharra ad-dawab inda Allah as-summu al-bukmu alladhina la ya'qilun walau alima Allah fihim khayran la asma'ahum walau asma'ahum latawallaw wa hum mu'ridun. Shari ya wanyama, mwanadamu ni mnyama atembeaye, ni mnyama asemaye. Inna sharra ad-dawab, shari au wabaya waovu katika wanyama wakiwa mwanadamu mbele yake Allah subhanahu wa ta'ala. Wanasema ulama, man lam tufid fihim al-ayat wan-nudhur, ni wale ambao aya za Allah hazikuwafidisha, waonyaji wa Allah hawakuwafidisha. Hao ndio viumbe wabaya mbele ya Allah, sio mbuzi, si ng'ombe, ni watu ambao Allah amewapa usikivu, amewapa macho, amewapa mioyo. Ndio maana wakawa wabaya wa viumbe mbele ya Allah, kwa sababu Allah amewapa ala za kusikiliza ilmu, ala za kuhifadhia ilmu ili wanufaike nazo, lakini hawakunufaika nazo. Akawataja katika hii aya kwamba hawa ni shar ad-dawab inda Allah. As-sum ni viziwi an istima'i al-haq, ambao hawataki kukaa kuisikiliza haki. Al-bukum, mabubu, an nutqi bih, ambao hawaizungumzi haki ya Waislamu, hawaizungumzi haki ya Waislamu. Kadhalika la yaqilun, hawana akili, hawayaelewi hata yale ambayo yana manufaa na wao wakanufaika mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wama tughni al-ayat wan-nudhur an qaumin la yu'minun. Allah anasema katika aya nyingine, fama aghnat anhum sam'uhum wala absaruhum wala afidatuhum min shay. Zimewafidisha nini aya za Allah? Hawakufidika, hawakupata faida kwa masikio waliopewa na Allah, hawakupata faida yoyote kwa macho waliopewa na Allah, hawakupata faida yoyote kwa mioyo ya kuhifadhia elimu waliopewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna shay'a, Allah amekutoweni wanadamu kutoka katika matumbo ya mama zenu, hamfahamu chochote. Ili tufahamu tufanyeje ya Rabbal alamin? Ili tufahamu tuweje? Akasema waja'ala lakum as-sam'a wal absara wal af'ida, akakupeni masikio, akakupeni macho, akakupeni mioyo. Baada ya kusema amekutoa kwenye matumbo ya mama zetu hatujui lolote, ili tuelewe yenye manufaa na sisi, akatupa vitatu hivi ambavyo tutakwenda kuulizwa navyo siku ya kiyama kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Muislam si ndugu wa kafiri yeyote. Haifai kusema ndugu zetu manasara, haram, ila kwa yule ambaye baina yako na yeye kuna mafungamano ya nasaba, mtoto wa shangazi, mtoto wa mjomba, mtoto wa dada, mtoto wa kadha, au baina yako na yeye kuna mafungamano ya kunyonya, mlinyonya titi moja. Mbali na hapo haram Muislam kusema ndugu yake asiyekuwa Muislam. Na haya yataendelea insha Allah taala, walhamdulillah.